Kugombana na watu wengi, usikubali wakuchukie watu wengi, usikubali kupata laana ya watu wengi. Umeelewa? Ndio maana mimi kwenye kila ninachokifanya najaribu kuweka utani mbele ili mradi nisikwazane na mtu, kwa sababu naamini yule mtu nitamtania, atajua huu ni utani, kesho tunaendelea kuwa marafiki na kushirikiana, kwa sababu kila binadamu anamhitaji binadamu mwingine ili aweze kukamilisha mambo yake. Lakini pia aliwahi kunisisitiza akanambia, utajiri wa kwanza sio fedha, utajiri wa kwanza duniani ni watu. Mtazame mtu aliyegundua application ya Twitter, mtazame mtu aliyegundua application ya Facebook, ya Instagram. Alitengeneza hizi application ili kuunganisha watu, lakini kwa kupitia kuunganisha watu yeye ana make money. Sasa yeye ana control dunia. Kama yeye Ronaldo tunaweza kumrate kwamba ndio binadamu wa kwanza mwenye wafuasi wengi, lakini kumbuka Ronaldo yupo kwenye wazo la mtu aliyetengeneza ile Instagram. Umeelewa? Pesa anazopata Ronaldo, Instagram muone kama wana enjoy kwamba tunaweza kumcontrol Ronaldo, tunaweza kumcontrol nani, marais wote wa dunia wana Twitter, wana Instagram accounts. Umeona? Kwa hiyo Instagram accounts wanaona DM zao na nini. Unaelewa? Kwa hiyo unakuta mtu anaweza kucontrol dunia sio kwa sababu ya pesa, ni kwa sababu ya idea fulani au kuwa na watu wengi. So utajiri wa kwanza sio fedha, utajiri wa kwanza ni kuwa na watu wengi. Kwa hiyo yeye kama Feisal asikubali watu wengi wamkatae. Umeelewa? Anatakiwa sasa hivi atulize akili. Naamini unapopata hela lazima unakuwa kidogo na kama na pupa. Akisa hizi atakuwa amekaa amechanganua vizuri, ameelewa kwamba hiki ninachokifanya is unfair. Umeelewa? Na it is ungrateful kwa mchezaji ambao klabu imekuraise kutoka from unknown mpaka sasa hivi watu wanakufahamu vizuri, wanakuimba. Manake ni kwamba kuna fadhila fulani ulitakiwa uwape kwa kuwaheshimu, sio kugombana nao kwa uhasama. Kwa hiyo afate njia ambazo ni sahihi, mimi na uhakika ataruhusiwa kuondoka kwa usalama. Lakini wakisema wavutane, siku zote nazi haishindani na jiwe. Umeelewa? Hii ni mamlaka, huwezi ukashindana nao mamlaka, utapata shida. Kwa sababu nachoamini mimi, kama Yanga wamekwisha kwambia wewe ni mchezaji wao, mkataba unasema hivi, manake Yanga wataanza kumleti kwamba Feisal jana alitoroka kwenye kituo cha kazi, hakuwepo, ni mtoro. Kwa sababu jana itakiwa awepo kwenye kituo chake cha kazi. Kutokuwepo kwake manake anahesabika kama ni absentee, si ndio? Mtoro. Sasa kama ni mtoro itaenda, sheria zipo zinasema mfanyakazi asipokuja kazini kwa kipindi fulani unatakiwa mchukulie hatua zipi za kinidhamu. Kwa hiyo baadaye unaweza ukajikuta unaweza ukasimamishwa mwaka mzima, miezi 6 au miezi 3 kwa sababu ya kitu kidogo. So usishindane na mamlaka. Mamlaka ziliweka mikataba yote huwa inamfavor mtu ambaye ameiandaa duniani kote. Na maana ya mkataba unafahamu ni makubaliano baina ya watu wawili, tena ya siri na halali. Sasa lazima kuwepo na uhalali. Na wewe ukishaingia makubaliano, mkataba wote ulioingia makubaliano pia unavunjwa kwa makubaliano. Hamna mkataba unaovunjwa kwa taarifa. Kwa sababu hicho kifanya Feisal ni kutoa taarifa kwamba mimi nimeshindwa kufanya kazi au nimechoka kufanya kazi na nyinyi. Sio kwamba bwana mimi nataka nifanye 1 2 3. Nifanyeje? Haya, fanya 1 2 3. Lakini yeye kasoma mstari mmoja tu kwamba rudisha hela, rudisha mshahara, kafanya vile. Yale sio makubaliano, ile ni taarifa. Unanielewa? Unaelewa maana taarifa na makubaliano eh? Kwa hiyo alichokifanya Feisal ni ametoa taarifa ila hajakubaliana na klabu. So hata ukienda kwenye kanuni za FIFA zinasema, mimi nimepitia kanuni ya article ya 13 mpaka ya 17. Iko wazi inaeleza. Lazima kuwe na mutual agreements unapotaka kuvunja mkataba. Kwa sababu wanakuambia wenyewe kama mchezaji huyu na huyu na yule wakiamua leo Mayele, Aziz Ki, Feisal, sawa, si Diarra kwa pamoja wakasema tuna hela zenu hii hapa, tunavunja mkataba, kutakuwa na timu. Kwa yani dunia haiwezi endeshwa hivyo, yani kila kampuni mtu akiamua tu atoe hela aachishwe aondoke. No, lazima kuwe na makubaliano. Unaweza ukataka kuondoka kweli, lakini kumbuka hujafanya clearance. Kwa sababu kuna vitu huwa watu wanapewa makazini, si ndio? Unaweza kupewa vitendea kazi na nini. Sasa unaondokaje wakati hujafanya clearance? Sawa, umetoa taarifa, njoo basi tuangalie, haudaiwi, hujafanya tatizo lolote, hujaharibu. Kwa baada ya hapo ndo unapewa clearance sasa, ile release letter kwamba sasa huyu ni mchezaji huru. So kwa hizo information ambazo nimekupa, unaona kabisa Feisal anataka kuharibu career yake ya mpira.
Na mimi nikwambie ni tu hawezi kuondoka. Feisal ni mchezaji ambaye kwanza anaipenda Yanga, mamake ni Yanga. Umeelewa eh? Ukiacha mambo ya mchezaji kwamba hataki kuwa na timu, lakini yule moyoni ni Yanga. Siamini kama kwa sasa hivi Yanga imecheza jana, ameiona, na uhakika atakuwa kuna namna anatamani walau yaliokuwa moyoni mwake aeleze jinsi kitu kilichomkuta na aweze kuomba msamaha kwa pamoja, aweze kurudi kwenye klabu. Mimi naamini viongozi wetu ni wanabusara sana, watafika sehemu watakubaliana naye, either kama wanamwacha basi wamwache kwa utaratibu uliokuwa mzuri, lakini kama wanaendelea naye wataendelea naye kwenye utaratibu ambao ni mzuri, lakini ule mkataba mpaka 2024 lazima utambana. Umeelewa? Na sisi wanachama tupo tunalifuatilia ili sakata kwa ukaribu zaidi. Siamini kama viongozi wetu wanatamani kumess up for the second time baada ya kumkosa Morrison, wamkose na huyu. Wanachama watawaambia nini? Unaona shida inapokuwepo, kwa lazima waende kufaili kesi pale TFF, na wakisha faili ile kesi ndipo hapo sasa unapoona Feisal wanasema siku zote kila binadamu au kila jambo lina mwisho wake, lakini wote huwa tunaomba tuwe na mwisho mzuri.
Kuna story kwamba wanasema Bakhresa kaamua kutia hela kwenye mpira. Sasa kama anaamua kutia hela kwenye mpira na kuanza kufanya fujo hizi, huenda akazivunja vunja hizi timu kutokana na kuwachukua wale ma key player wao.
Hata kama ndo unavyosema hivyo, ili uvunje hizi timu lazima ufate utaratibu. Issue ni utaratibu. Hivyo nikuulize swali dogo. Wewe unavyodhani GSM hana pesa ya kwenda kumsajili Chama? Yaani kwamba si hatujui mkataba wa Chama upoje? Si tunaujua? Tunaweza tukauvunja. Si tunajua vipengele vipo, lakini tutakuwa tunaenda kinyume na sheria za FIFA. Si umeelewa? Kwa hiyo hata huyo unayemsema hawezi tu kuamua tu akafanya anavyotaka yeye. Haiwezekani. Lazima atafuata taratibu. Kinyume na hapo maana sasa atashtakiwa na FIFA. Lakini uzuri wake kwamba hata kwenye hili sakata hakuna sehemu ambapo yeye amekuwa involved, ila watu wanamuhisi kwamba ni atakuwa huyu ni atakuwa, kumbe inaweza kuwa ni mtu mwingine kabisa.
Hata kwa Kagera Sugar.
Anaweza akawa Kagera, anaweza akawa Simba, anaweza akawa nani. Kwa tusiende straight tukamhukumu mtu kwamba ni fulani, lakini hata kama ikitokea ni fulani kweli hawezi kufanya vile anavyotaka. Tukifanya hivyo itakuwa vurugu. Kuna vilabu sasa vitakuwa vinaonewa. Kwa sababu mimi naijua Yanga. Yanga ukiipiga kofi la kushoto na kurudishia la kulia. Wewe umempiga la kushoto yeye anakupiga la kulia na anaweza akakurudishia na kofi lingine la pili. Wamemchukua Bernard Morrison. Sisi tukachukua Senzo, tukachukua Manara, tukarudisha pale. Tukaambia mnasemaje? Akasema bana tusameeni, ameisha. Sasa hata hao unaowasema